Pole sana mama.
Mwanangu naumwa sana.
Blaza, inakuwaje hali ya mkubwa inazidi kuwa mbaya kama unavyomuona? Tunafanyeje sasa?
Wajadili kosa tunafanyaje sasa mwanangu? Ndio kama unavyoona hali yenyewe hapo.
Yaani mimi hiyo hela ningekuwa nayo ningekukopesha au ningekupa tena, ningekupa.
Sasa
Nikukopesha mimi hela nini wakati bi mkubwa wangu huyu?
mimi najua wewe vyanzo vyote vya hela wewe unaweza kupata, sema kunisaidia tu utaki. Sema
So we
na mwanangu anaitwa K2. Wapo naweza tukampigia huyo hapo akatusaidia.
K2
Tumpigie yeye ndo wa mwisho huyo.
Oya, anakwambiaje? Yule akitoa msaada, jua mvua ziungane. Yaani huku jua liwake, mvua inyeshe. Akitoa msaada au akikanyaga hapa kuja kukupa ile yake sijui 30,000. Ite mbwa.
Ngoja nimpigie liwalo na liwe.
Pigie wa shida nini? Salio lako si la kuchezea.
Liwalo na liwalo na
Bado wapigie walimu wanaolelea watoto yatima, wanamlelea mtu mwenye madevu yake asieleweke.
Changamkeni mama, hali inazidi kuwa mbaya mnavyobishana.
Mwambie huyu kaka yako Taila huyu. Apelekwa pelekwa na mtu mwenyewe mfupi.
Pole mama, pole.
Hela yule atoe wapi? Ana kazi gani?
nyamaza bwana na wewe, mbona piga makelele?
Na hapatikani sasa.
Hapatikani vipi?
Na bahati inaita.
Mdogo wangu Kibu.
Asalamu alaikum.
Mambo ni aje mdogo wangu?
Salama tu, salama.
Mdogo wangu umepotea. Shida nini au ushajipata?
Sijajipata ila tu nilipoteza simu.
Umepoteza simu.
Nilipoteza simu yangu.
Uje kubwa muda huu. Ongea.
Sikia sasa kiongozi,
Niambie mdogo wangu.
mama anaumwa hapa takriban wiki 2 sasa hivi sasa. Samia
Sasa mdogo wangu unanitafuta lakini kwenye shida. Mimi takriban wiki 2 mama anaumwa, unataka kwa mimi kunifanyaje? Kunitafuta kweli mdogo wangu?
Hamna, kama nilivyokuambia simu niliibiwa afu ndo hivyo. Sasa sikia, mimi hapa kipengele changu 30,000 tu. 30,000 yani ili mradi tu nikomboke kiongozi.
Yaani 30,000, yani 30,000 yani ya nini? Hebu nyosha maelezo.
30,000 ya dawa, kabidi akachukulia dawa.
Yaani dawa.
Dawa.
Kwa mama bado yuko hospitali au ameshatoka hospitali?
Hospitali ashatoka kwa sababu sisi hatuna hela ya kulipia kitanda. Kitanda kwa siku sikia 30,000 20,000, si nalipia wapi nina hela.
Ongea kwetu mama, hali inazidi kuwa mbaya. Ongea kwetu.
Basi okay, sawa. Sikiliza sasa. Hiyo haina shida. Hata mimi niweke mambo yangu sawa hivi. Vingine vyote vinafanya vitakaa sawa. Unaelewa?
Sawa, sasa. Kwa hiyo hiyo hela saa ngapi sasa?
Wewe usiwaze, leo leo itapatikana hiyo hela, ila kuna vitu naviweka sawa. Saa 9 mimi nitakucheki.
Saa 9.
Saa 9 mimi nitakucheki. Nyumbani wewe unapajua? Ya, wewe nyumbani unapajua, usio na hofu wewe. Fika au na yaani maumivu nadhani mimi au Mungu mkono namna gani uko nyumbani.
Sawa.
Sasa hivi.
Yaani huyo anakwambia kabisa eti nyumbani unapajua mtoto wa kiume wataka uende kwa mwanaume mwenzio kachukue hela. Tabananga shauri yako. Wewe sio mtu wa kutoa hela wewe.
Nimeshapata msaada sasa hivyo saa 9, saa 9 mbali.
Naenda hiyo saa 9 tena nakusindikiza mimi mwenyewe.
Afu kumbe unaongea ushanda afu.
Anazidi kuzidiwa huyu bwana mnapobishana.
Yaani hapa mimi naona ngoja kwanza niende hivi, alafu ndo tutajua.
Ona nda
Naenda wapi vipi? Ngoja kwanza.
Haiwezekani, haiwezekani. Yaani hiyo hamna kitu kama hicho. Hela inatoka alafu mimi siamini chochote. Mke wangu mimi anaumwa.
Sasa mdogo wangu sikiliza.
Ubinadamu gani?
Wewe toka jana usiku kelele. Kwani umekunywa pombe wapi wewe?
Yaani mimi sijanywa pombe na sitaki kuelewa chochote. Huyu mpangaji pesa unataka kusema hatoi?
Nimeongea naye mpangaji uko wapi? Kwa mjikiti kufunguniwa meza.
Pesa hatoi? Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Na mimi nishawapigia hadi simu kwamba mimi nauguza nyumbani.
Mbona kama mlango umefungwa hapo unaongea nani sasa?
Mimi ndo nishasema, mimi nataka hela. Mimi nataka pesa.
Salamu alaikum.
Sasa alaikum salaam vipi?
Wazima.
Mbona hivi?
Kwa sababu mimi na ndugu yangu hatuelewani, na mimi naambiwa hela nimeila.
Mimi nauguliwa nyumbani na mke wangu, nauguliwa.
Nategemea pesa hii kila siku, mambo mengi hivi hivi, yani mgogoro mgogoro kibao. Tafikiri watu bwana.
Na sasa ndugu yangu, mtuhumiwa ndio huyo hapo kaja.
Ndio.
Aliokuwa katufanya sisi tugombane gombane makelele kila sasa na kuachia mzigo wako hapo uimbe naye una tena hapo basi usiku.
Mimi nataka pesa bwana. Mimi nina matatizo. Mke wangu anaumwa, nyumbani kwenyewe hakueleweki. Mimi nachoma nauli, natoka huko mbali. Nakuja kufuata pesa yangu, napigwa kalenda mara hivi mara vile mara hivi mara vile, vipi inakuwaje?
Sasa ndugu yangu, ulikuwa unatakaje wewe?
Mimi ninachokitaka kuanzia leo hii, ama nikute chumba changu ama vyombo vyako nikute nje.
Sasa ndugu yangu,
Sitaki maelewano.
Naomba unisikilize.
Kama kuvumilia nimevumilia sana, sitaki maelewano.
Umekosa hata utu kweli jamani. Mbona imekuwa hivyo? Yaani kila siku mimi tu matatizo. Angalia. Na panzia naye sio wamechana wao. Mbona majanga ameniemelea kiasi hichi? Yule Q Prince naye anapiga simu mamake anaumwa. Huku nyumbani kwangu nako majanga. Mbona huu mtihani Mwenyezi Mungu ananijaribu? Sasa nilipe kodi au ninunue dawa kwa ajili ya mamake Q Prince? Sipolipa kodi nitoe vitu naenda wapi? Wai na mimi kulala nje bora ni uhai wa mtu. Ila Mungu ataniona. Acha mimi ninunue dawa kwa ajili ya uhai wa mtu. Mungu huenda anaweza nikanunua dawa akanusuru huku wale akazima vuguvugu. Iko hivyo. Acha tu nijali uhai wa mtu. Si mnaenda kuweka bondi tu hii. Mnaenda kuweka bondi tu. Atapiga kelele mimi ngoja nitaweke bondi simu.
Milango yenyewe. Milango imeisha kiongozi.
Wa alaikum salam.
Salama. Wema kabisa.
Wema kabisa.
Mimi niliposhuka tu hapa barabarani nikapewa maelekezo maeneo ya huku kuna wale watu ambao mtu mfano ana shida afa na kitu chake ataka kuweka bondi.
Hapo umefika. Yaani hata bila shida ndo hapa hapa. Yaani ndo hapa kiongozi.
Ndo hapa naamini kwamba Mungu amtupi mja wake.
Ndio mja wake kweli.
Chacha kumbe nafika sehemu husika.
Ndo hapa kiongozi.
Basi tusipoteze muda. Mimi nilikuwa na shida ya shilingi 30,000 tu. Mimi bwana na mamangu anaumwa. Sasa Ila sina, ila na kifaa.
ndio.
Simu hii hapa.
Hiyo limeisha baba, halina shida hili. Hii simu tu. Yaani wewe hapa ukija tu mtaani bwana, wanaosaidia saidia watu na unapata bwana wakina fulani, bosi wangu umeona huyu? Yaani bosi fulani vismart, ndio hivyo. Hapa hii imeisha. Hii hapa tunakupa bwana.
Sasa hivyo mnasema mnasaidia watu. Yaani ina maana mnasaidia bure au kitu?
Yaani sio bure, yani unaweka hivi ndani ya masaa mawili, hata ukichelewa utarudishiwa. Hii milioni 4 dukani, milioni 4 kiongozi, chukua hii.
Hebu kague kwanza, sija akatuzia mbuzi kwenye gunia.
Haina shida yoyote hii. Haina shida yoyote hii, umeona?
Mzima hii.
Haina shida yoyote, unaona?
Naam, umeona kiongozi. Milioni 4 uchukui dukani.
Yaani nimenunua.
Unaona hii macho matatu. Macho manne. Tochi iko huko. Sasa
Wewe shida yako ilikuwa shilingi ngapi labda?
30,000 tu, shida yangu mimi ni 30,000 tu.
Sasa kwa hii inavyoonekana wazifa wake, unaonaje nikakupa 20,000?
20,000 kiongozi, au utake 20 tena?
Mimi shida yangu 30,000.
Okay, basi sawa, basi sawa, shika.
Huyu ndo bosi wangu, yani huyu ukija hapa ukiuliza bosi ni Shadow, unamkuta. Ndo huyu bosi. Mpe ondoke. Moja.
Hapo vipi?
Ila hii sasa mbona ndo mnaondoka au vipi?
Yaani hapa ndo tulikuwa tunaondoka. Yaani ungechelewa kidogo tu ungitukosa basi.
Basi.
Ningeomba bani si muda mrefu narudi hapa ndani ya masaa 3 mnisubiri hapa kwa sababu mwenyewe kesho nataka nisafiri.
Basi yani hapa ukichelewa tu ndani ya masaa 2 ya kawaida utapata, ila hapa hamna shida.
Yaani hapa haina shida, cha msingi utuletee chetu.
Basi hata kesho asubuhi saa 12 urudi.
Yaani hata kama ukirudi masaa 4.
Basi
Basi mimi siwezi kurudi saa 12 kwa sababu kesho nasafiri, itabidi yani saa 12 nakuja.
Basi sawa, haina shida kiongozi. Asante, safari njema.
Haina neno.
Mungu akubariki.
Msalimie baba na mama. Haya, okay.
Sasa umeona hii? Yaani kaumia.
Kaisha
Yaani akichelewa kurudisha hela tu basi.
kiongozi. Yaani ndani ya lisa hilo limoja tuondoke kwanza.
Yaani katika majukumu ambayo nilishawahi kuyafanya hapo nyuma, nilikuwa mtu mbadi.
Sasa kama ulikuwa mtu mbadi mimi unanusunga. Hapa tushafika.
Wapi sasa eh?
Na ule ubishani wako sijui nini, sijui nyonzo bimvule nyongo. Sasa hapa yaani hapa hapa nakuua mdomo mpumbavu wewe. Nikuumbue hapa mtu mzima. Kake tu. Kake tu. Kaka. Poa brother. Baza.
Oya, chana naye bwana.
Niachane naye vipi?
Sikiliza nikwambie, hamna cha kulala, mtoto wa kiume mchana halali.
Huyu atakuwa kalala. Huyu kalala. Baza. Kaka tu.
Tatizo shida yako ndugu yangu, wewe hupendi kunisikiliza. Alafu vitu vingine mimi nakwambia ni vya msingi, vya msingi, vya msingi. Huyu sio mtu wa kutoa.
Kaka tu.
Wewe mimi K2 na ngoja kwanza, ngoja kwanza. K2 mimi namjua vizuri tu 1 2 mpaka 100. Wewe hapo chini utakaa sana. Bora tu unyanyuke tuondoke. K2 sio mtu wa kukupa msaada. Unaelewa?
Mwingine bana.
Utabamiza sana. Ngoja kwanza. Sikiliza basi kwanza nikuelekeze, labda hela tutapata wapi. Wakaza kumgokea maskini alofuga madevu huyu. Ona.
Kondo hayupo.
Sai, Sikiliza sasa, unaona mtu yupo hapo. Tatizo upendi kunisikiliza. Nilikwambia kabisa, akikupa msaada, jua mawingu yakiungana hivi, jua liwake, mvua inyeshe. Angalia juu, kuna nini? Wingu, jua. Haya, yuko wapi? Mvua. Ah. Sasa ngoja kwanza, unataka kunipiga?
Mimi navuta pesa kwa
Sasa uvunje mlango wa kwako. Zangu kama hata kukusaidia si hataki tu.
unajua.
Ngoja kwanza, ngoja, ona, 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 ona.
Niache bana.
Sasa wewe mtu kapanga, bado unampigia pigia milango yake, antena nao utaka kuvunja, astaghfirullah. Ah! Kwanzia siku tulichana sisi. Kwanza tulipofika ilichanika hivi, mtu mwenyewe maskini maskini tu, afu unakuja kumwomba hela. Kijana mdogo bado ujitafuta, msaidie mama yako, na kazi ya kupiga piga madirisha ya watu. Vitu vyenyewe vimeisha hivi. Utakuja kuitwa wezi hapa.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Vipi?
Karibu.
Kwa mama amepata dawa yoyote?
Kama unavyoiona hali yake inazidi kuwa mbaya toka asubuhi.
Kakako yuko wapi kiupesi?
Yule ametoka na taalamu zake, ameelekea huko toka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Du. Okay, basi sawa, haina shida. Mimi nishaleta mzigo wa dawa hizi hapa.
Bwana brother, shukrani sana.
Basi sawa, inshallah. Sasa maelekezo ya hii dawa. Hii ataanza jioni. Atakunywa dawa jioni. Kesho sasa itakuwa kutwa mara 3. Sawa. Akitumia mambo yote atakuwa sawa kabisa. Kakako akija mwambie simu yangu kidogo kuna sehemu ipo lakini da siko nayo. Kwa hiyo huenda labda akanipigia au vipi. Sasa mimi nitarudi baadaye kumuona bi mkubwa hali yake inaendeleaje. Sawa.
Basi hamna shaka, karibu bwana.
Haina neno mdogo wangu, pamoja inshallah.
Karibu. Hamna maelezo mengine?
Haina neno, ndio hayo tu mimi. Poa dogo, haina neno.
Kwanza. Asalamu alaykum.
Bwana, ina maana toka asubuhi ndio mnarudi sasa hivi?
Acha tu ni vizi.
Huyu akili hana. Nilishamwambia yule sio mtu wa kutoa msaada. Kang'ang'ania. Tumefika kule alitaka kuvunja mlango.
Hizi dawa kaleta nani?
Hizi ameleta mshikaji fulani yule rafiki yako mwenye bidevu midevu, mfupi fulani ameelekea hivi sasa hivi imepishana.
Kitu.
Sijajua kama ndo yeye ila mfupi.
Huyo K2 videvu vyake si vipo vimechanganyika changanyika hivi.
Huyo huyo.
Kaja saa ngapi?
Yaani mida si mirefu imepishana, mida si mirefu.
Atakuwa kapita wapi?
Embu hizo dawa kwanza, embu. Aprazole alama ya kutoa elfu 20. Mungu wangu. Huyu mshikaji hakupendi. Hakupendi. Hizi dawa ni za uzazi wa ng'ombe.
Kwa hizi dawa za ng'ombe.
Ameshakunywa.
Mama ameshatumia dawa hizo zimeletwa toka asubuhi hajarudi.
Hebu kwanza.
Mama
Kwa hizi dawa za ng'ombe
Hiyo nini? Aprazole ni dawa za uzazi wa ng'ombe. Unaenda wapi tena mama?
ametumia sasa hivi hali yake anajisikia nafuu.
Mama,
Nafuu.
Sijambo, namshukuru Mungu mwanangu.
Taratibu.
Ndugu yangu yule kweli amekuchoka. Wewe jiandae kusafirisha tu hapo. Hayo makemiko hayo.
Mwanangu K2 sio mtu mbaya. Oh,
Salamu alaykum ndugu zangu. Kumbe ndio mlikuwa mnaondoka sasa.
Ndio safari.
Mashaallah. Basi mimi nimekuja japo kidogo ndio hivyo lakini ndio nimefika. Kuja hivi.
Tulia kwanza. Samahani. Umewahi nini?
Kwa makubaliano yakoje ndugu zangu?
Alafu wewe unajua una akili vizuri wewe. Una akili wewe.
Sasa hivi tena unanitusi mimi. Wakati
Sasa hivi saa ngapi? Nilikwambia dakika 2 tu, yani au masaa mawili, ukichelewa basi hamna hela.
Hebu ngoja kwanza, sikiliza. Hebu angalia sasa hivi saa ngapi?
Unaona hivi? Saa 11:59 ulikuja saa ngapi wewe?
Hayo sio makubaliano. Mimi na licha ya kuja saa ngapi? Mwanzo nilipokuja mlikuwa mnaongea.
Habarini, habarini jamani za jioni.
Achana na hayo mambo.
Vipi mjomba madevu?
Sikiliza. Nimesikia mlipokuja mmeongea maneno mazuri na tukakubaliana.
Baba
Hebu niache kwa wewe unataka mimi bwana. Wewe sikiliza mwanangu.
Kitu.